Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi siku hii ya leo, Young Africans wapo na majukumu kimataifa. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Lugano Israel. Uko poa?
Namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Uko vizuri?
Yani kuwa mzima kwangu ni sehemu ambapo najua ni neema, kwa sababu kuna wengine ambao walitamani kuwa wazima, kuwa mzima da bwana, namshukuru sana Mungu. Nenda pita mahospitalini, magerezani kule, ndio utajua kwamba kuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kusiku wazima.
Ndio.
Yeah.
Lugano, leo ni siku ya mechi. Young Africans wamesafiri hadi Angola katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Wiliete. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Young Africans, lakini pia benchi zima la ufundi wana mwalimu mpya hivi sasa, unawaona Young Africans wakienda kufanikiwa katika mchezo wa siku hii ya leo?
Kufanikiwa kwa Yanga na kuto kufanikiwa kupo kutokana na timu yenyewe. Kwanza Yanga wanaenda kucheza na timu ambayo wanacheza nao gizani. Unaposema gizani unamaanisha sio timu ambayo unaifahamu hata mchezaji mmoja mmoja. Zaidi Yanga mchezaji ambao watakuwa wanamfahamu ni Skudu Makudubela tu ambaye wanamfahamu pia kocha Bruno Ferri ambaye ashaye kuwasumbua sana akiwa kocha wa Azam FC. Kwa hiyo Yanga wanaenda kucheza gizani. Hakuna kitu ambacho ni kigumu kwa kocha yoyote au kwa timu yoyote kwenda kucheza na timu ambayo hujawahi kuifahamu. Wiliete FC manake kwa nchini Angola ndo walikuwa mabingwa. Na ukituambia Angola kuna timu nyingi ambazo kina Dio Augustus, kina nani wana majina makubwa wamefungwa na hiyo timu. Ina maana kwamba ni miongoni mwa timu ambazo ina wachezaji wazuri na ndio maana amekuwa mabingwa. Huenda Yanga wakaenda kwa sababu ya rekodi zao za kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kuwa katika nafasi ya 12 kwenye takwimu, kwenye data na vitu kama hivyo. Lakini ukija kuifikiria ile timu ambayo hakuna mtu alikuwa anaifahamu mpaka pale ambapo imekuwa mabingwa, manake wana vitu ndani yake ambavyo vinafanya kuwa mabingwa. Tungeizungumza kwamba naenda kucheza Yanga na De Agosto, manake tungeanza kujiuliza hawa De Agosto tunawafahamu, waisha kufanyaga 1 2 3, ni timu ya aina gani? Tungeanza kuogopa. Lakini inawezekana Yanga wasiogope kwa sababu ya jina, lakini package ambayo iko ndani kwenye timu hiyo, maana yake ni timu ambayo ina kitu ambacho Yanga wakijui. Kwa Yanga lazima waende kwa tahadhari kubwa. Hiyo timu imeenda kusajili mpaka wachezaji kutoka Brazil. Ina maana ni timu ambayo ina quality ya wachezaji tofauti. Na ogopa sana kwa wachezaji ambao hawana majina, kwa sababu huwa wanatumia energy ya 100% ili kutangaza majina yao. Kwa hiyo naamini kupitia hiyo timu watahitaji kwenda kuvifikia vilabu vikubwa. Watavifikiaje? Lazima waende kupambana Yanga. Kwa hiyo Yanga wao wanaweza kaenda kama ni majiant kwa sasa wanaoheshimika barani Afrika kutokana na viwango vya soka. Lakini wale ni watu ambao wanatafuta hiyo nafasi ambao waliopo Yanga, si ndio? Hapo kuna bato mbili. Yanga wanaweza wakajiona kama wanaweza katoka na matokeo, wakafikiri kwamba pengine tuweza kupata magoli mangapi baada ya kufikiria zaidi ushindi. Kwa hiyo unajua kuna tofauti kufikiria ushindi na magoli mangapi. Maana mnaweza mkaiona kama underdog kile timu. Mwisho wa siku unajikuta dakika ya kwanza ya pili watu wamepasuka. Watu wanalinda goli mpaka dakika mwisho, wanashikilia bomba mpaka dakika mwisho, najikuta Yanga katika hali mbaya. Kwa hiyo Yanga waende kuiheshimu hiyo timu, wakajue kwamba ni timu, yani wanasema mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzio. Kwa hiyo wasije kasema kama tunaenda kucheza na Mbeya City, Polisi Tanzania, sio tunacheza na Mtibwa, sio tunacheza na timu gani. Wale ni mabingwa tena Angola. Kwa hiyo naona game itakuwa ni ngumu kwa sababu anachezea gizani.
Young Africans chini ya mwalimu Romain Folz katika mechi za hivi karibuni mtaani watu maneno tayari wameshaanza kuzungumza kwamba Yanga inashinda lakini haina mvuto kama ambavyo ilivyokuwa inacheza katika mechi zilizopita.
Yes, kuna mabadiliko makubwa. Kama utakuwa umeona mchezo wa dabi, utaona kuna baadhi ya vitu ambavyo kuna pattern fulani ambazo hazijaumana vizuri kwa upande wa Yanga. Hata mchezo wa dabi ukiangalia kikosi ambacho kocha alikuwa amepanga sio kikosi kile ambacho ni kipi ambacho kimetoka na mwalimu mwenyewe. Mwalimu alijaribu kuona kwamba awatumie wachezaji ambao wanafahamiana ili pattern zao za mazoea zifanyike vile vile ambavyo walikuwa wanacheza.
Ukiangalia first 11 ya Yanga hakukuwepo mchezaji ambaye ni mpya, wote ni wale ambao wote walikuwa wanacheza ndani ya Yanga, si umeelewa? Kwa hiyo nini ambacho alikuwa anakitaka kama ni wachezaji wapya waanze kuingia taratibu taratibu. Kwa hiyo mbinu ambayo inatumika mpaka dakika hii sio mbinu ya kocha mpya, ni mbinu ya makocha waliopita ndio ambao zinatumika, kwa maana uzoefu wa wale wachezaji ambao wako ndani ya Yanga. Ukiangalia Yanga tuliona mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji. Wakicheza na Simba, Yanga walikuwa wanaonyesha mikimbio, mipira mirefu, wanapigiana, wanapasiana vizuri kwenye miendo mizuri, lakini kwenye finish Yanga hawakuwa vizuri. Licha ya kwamba amepata goli, lakini ukiniambia mimi kwa upande wa Yanga walikuwa wanaweza kufanya build up nzuri, wanafika mbele, lakini mbele malengo ya kuenda kufunga kuna sehemu patterns zilikuwa zinakataa kuungana. Umeelewa? Huenda sasa mara baada ya dabi inawezekana nao wakagundua kwamba kuna nini wakifanye. Kwa maana utagundua kwamba kwa upande wa Yanga walikuwa wanacheza sana kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuliko muunganiko wa malengo ya kocha ambao alikuwa anataka wayafanye. Kwa hiyo hicho kitu kama watashindwa kukiepuka kwenye timu ambayo wanacheza nao gizani, unaweza ukashangaa wakapata surprise. Alafu kibaya kwa timu kubwa, ukifungwa mapema unaweza ukakosa njia nyingine ya kwenda kurekebisha yale makosa yao, kwa kujikuta nzio wanalinda mpaka dakika ya mwisho tayari umeshapoteza. Kwa hiyo Yanga mimi siwezi kusema kwamba imerudi kwenye rhythm yake, imerudi kwenye rhythm yake bado, kwa sababu kuna falsafa ambayo mwalimu anataka timu icheze na bado wachezaji bado hawajaikava vizuri. Mipira mirefu, kukimbia kwenye nafasi, lazima kuwepo na jinsi ambavyo wachezaji wanavyokimbia kwenye nafasi wanajipanga. Inawezekana mmoja na delay, kuna mwingine anawahi kwenye matukio, au kuna mwingine akishapata mpira anashindwa kupeleka mpira kwenye maeneo ambayo yanahitajika kwa muda wa haraka. Kwa hiyo bado utaanza kuona mfano kuna dakika kipindi cha pili mara baada ya kuingia Celestine Okue akawa na mambo mengi anayafanya, maanake inakupa picha kwamba anafanya kwa ubinafsi wake mwenyewe, yaani uwezo wake binafsi na sio timu. Kwa kuna makosa ya kupeleka mipira kwa haraka haraka. Mapungufu hayo kama watayaondoa au wameshaondoa mapema, huenda Yanga kawa bora sana. Kwa hiyo mapungufu yale ambayo waliyafanya kwenye mchezo uliopita, kama toka wamefanyia haraka kwa uhakika, inawezekana pia wakafanya vizuri sana kwa mchezo. Kwa kuna makosa ya kupeleka mipira kwa haraka haraka. Mapungufu hayo kama watayaondoa au wameshaondoa mapema, huenda Yanga kawa bora sana. Kwa hiyo mapungufu yale ambayo waliyafanya kwenye mchezo uliopita, kama toka wamefanyia haraka kwa uhakika, inawezekana pia wakafanya vizuri sana kwa mchezo.